Masuala ya malezi ya mtoto wa kiume. Leo nimeona nizungumze nawe mzazi, mlezi pamoja na jamii kwa ujumla kwamba mtoto wa kiume hapaswi kuwekewa sherehe za kukata viuno. Nikimaanisha nini? Mzazi, katika malezi ya mtoto wa kiume ni muhimu sana ukakumbuka kwamba huyu kesho hatakuwa mtoto, bali atakuwa baba ambaye anatakiwa kuishi katika akili. Na hata maandiko yamesema, enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Maana yake mwanaume inatakiwa aendelee kuishi katika suala la au kutumia akili zaidi, sio kutumia hisia. Kuna haja gani ya mtoto wa kiume unamwandalia sherehe ya darasa la saba, eti amehitimu darasa la saba, unaweka keki, unaweka muziki, mtoto wa kiume akate viuno, anasherekea nini? Yaani kapata nini? Yaani wewe furaha yako ni ipi kama mzazi kwa mtoto huyo wa kiume kuhitimu darasa la saba au kidato cha nne? Unaweka na muziki, watu wanacheza, anakata viuno, mtoto wa kiume anajifunza nini? Mtoto wa kiume kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, mtoto wa kiume ni tofauti na mtoto wa kike. Mtoto wa kiume anatakiwa kuendelea kuishi katika malezi ambayo unamwandaa kuwa baba wa kesho. Sawa, hawa wote ni watoto, lakini tukumbuke wanadamu sawa sawa na magari. Kuna gari Kirikuu, lakini kuna gari Scania. Ingawa vyote ni vyombo vya moto, lakini kila mmoja ana uzito wake wa kubeba vitu. Na wanadamu vivyo hivyo, kila mmoja anao uzito wake, ni stamina yake. Mtoto wa kiume ni sawa sawa na Scania na mtoto wa kike sawa sawa na Kirikuu. Hata tungefananisha vipi katika haya mapokeo ambayo tunaletewa, lakini ni muhimu sana mtoto wa kiume asiwekewe sherehe kwa ajili ya kuhitimu darasa la saba au kidato cha nne au kidato cha sita. Hizo sherehe ni kwa ajili ya watoto wa kike, sio kwa ajili ya watoto wa kiume. Na sijajua unasherehekea nini sasa. Na kuna zawadi za kumpelekea mtoto wa kiume kama kumpongeza katika jambo lingine au jambo fulani. Mtoto wa kiume hawezi kupelekewa maua. Yaani maua sasa anafanyia nini? Ndio maana inatakiwa labda kama unataka kumpongeza mtoto wa kiume kwenye jambo ambalo amekufurahisha, nunulie kitu ambacho cha maana, labda mnunulie baiskeli. Katika kumwambia kwamba sasa nakununulia jambo hili au nakununulia baiskeli hii kama pongezi katika jambo ambalo umefanya vizuri. Lakini sio kumpa mtoto wa kiume maua, unamwekea muziki, kate viuno ili iweje? Mzazi na mlezi sote kwa pamoja tujue kwamba mtoto wa kiume anapaswa kulelewa katika misingi ambayo tunamwandaa kuwa baba wa kesho. Haya masuala ya haki sawa, haya tuwaachie wengine. Katika taifa letu la Tanzania ni muhimu sana tujue jambo hili, tusimame na mtoto wa kiume pia, badala ya kuendelea kusema kwamba watoto wote ni sawa, kitu ambacho si sawa.